Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mdeme amewataka wamachinga kujiunga na mfumo wa Kanzi data ambao utawarahisishia kutatua matatizo ya kiuchumi na kijamii. Mdeme ameyasema haya alipokuwa akizungumza wakati akihitimisha kongamano la Shirikisho la Umoja wa Wamachinga Shiuma kwa ajili ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhusu utendaji wake, akiambatana na uzinduzi wa Kanzi data kwa ajili ya wamachinga na wajasiriamali wote nchini.
Kanzi data hii itaonesha ni machinga wangapi wanahitaji huduma ya bima ya afya. Kwa hiyo kupitia Kanzi data hii serikali itawafikia na kuwaunga katika mfumo wa huduma ya afya. Maamuzi yao haya ni sahihi, kwa sababu na sisi serikali kupitia Kanzi data hii ambayo wanakwenda kuitengeneza itatusaidia pia sisi kufahamu nani ni nani, anafanya nini na sehemu gani. Itatusaidia pia katika swala zima la kutenga maeneo sahihi kwa ajili ya machinga.
Mdeme amesema kupitia mfumo wa Kanzi data itarahisisha serikali kutatua changamoto mbalimbali hasa za wamachinga wanaoishi vijijini au kujua idadi yao ikiwemo wanahitaji msaada gani.
Tunawashukuru sana TIVA, tunawapongeza sana TIVA kwa maamuzi yao haya sahihi, kwa sababu kwa kutengeneza hii Kanzi data ya wamachinga Tanzania, hii itasaidia serikali kulifikia kundi hili la machinga, lakini vile vile itasaidia serikali kuwa na takwimu sahihi za wamachinga za kila mkoa, kila wilaya, kila kata, kila kijiji na kila kitongoji. Lakini vile vile itasaidia serikali kujua ni changamoto gani walizo nazo wamachinga ili serikali iweze kuwafikia na kuzitatua.
Pamoja na hayo, mkurugenzi wa fedha na masoko TIVA Tanzania Mark Irunde amesema takwimu zinaonyesha asilimia 15 tu ya Watanzania ndio wanaotumia bima ya afya, hivyo kuacha asilimia 80 ambao hawana, na hivyo kutegemea zaidi fedha ambazo mgonjwa atakuwa nazo wakati anaumwa.
Naamini kabisa ili Mtanzania apate matibabu ya au huduma ya tiba ya haraka na ya uhakika ni pale tu anapokuwa na bima ya afya, kwa sababu usipokuwa na bima ya afya maanake unategemea zaidi mfuko wako au ndugu akusaidie, ambalo hilo nako ni jambo ambalo huwezi hauna control nalo. Leo tumezindua ni Kanzi data, zoezi la Kanzi data ya Shiuma au la Shirikisho la Wamachinga nchini. Kwetu hii ina maana kubwa kama kampuni ya bima, na tunataka kushirikiana na wenzetu, lakini tulishindwa kupata halisi wana watu wangapi, wana wanachama wangapi na wako wapi na tuwafikieje. Kwa hiyo ina umuhimu mkubwa sana huo kwetu, kwa sababu sisi tunaenda kwa makundi na kundi lenyewe tulilokuwa tumeingia nalo walisema wako milioni 3, lakini hatukuwa na takwimu sahihi za kuonyesha kwamba wako milioni 3. Kwa hiyo zoezi hili litatupa idadi halisi ya je, wamachinga wako wangapi nchi nzima. Tunategemea hili zoezi liishe ndani ya miezi 2 nchi nzima. Kwa ni kupeleka vocha na ni rahisi tu, tunawapa mikoa inashuka mpaka kwenye vituo vyao vya biashara, na hizo vocha zitagawiwa hapo kwa ajili ya kujisajili. Na baada ya hapo basi wakishajisajili tu wangapi, tunahamia upande wa pili sasa wa kwenda kuanza kuwaambia wanachama wao wajiunge na bima yetu ambayo ni nafuu sana.
Aidha, mwenyekiti wa Wamachinga Mr. Mboto amesema mfumo huo utawasaidia kuondoa changamoto za kuweza kuwatambua kwa usahihi idadi na mahali waliko wanachama wake. Pia itatumika kwa matumizi mengine ya kiofisi na kiutawala.
Serikali baada ya kuweka uwazi kwamba sasa inakaribisha taasisi au makampuni yoyote yale yanayohusiana na swala la bima na kutangaza kila mmoja Mtanzania awe na bima. Tunashukuru sana hizi taasisi kama TIVA zimeanza kutuona na sisi tumeanza kushirikiana nazo vizuri, tumeingia makubaliano ya namna tutakavyofanya shughuli, lakini tumeingia makubaliano ya namna ambavyo tutatumia huu mfumo wa machinga na TIVA. Kwa hiyo nimesema mara ya kwanza tutaanza na vocha shilingi 260,000, 260,000. Kila mkoa vocha shilingi 10,000. Tunategemea wamachinga watakaopata fursa hii kwa mara ya kwanza Wataitumia vizuri, na sisi viongozi tumejiridhisha, tuna shaka na kampuni ya bima kwamba tunashirikiana vizuri na mambo yataenda vizuri.